Unadhani kusafiri ni gharama? Usafiri wa anga utabadili maisha yako. Tunakutafutia tiketi za bei nafuu. Unachohitaji ni kuchagua mwelekeo wako, tarehe ya safari na ofa kabambe kutoka kwa wadau wa usafiri wa anga. Aviasales, tafuta usafiri wa anga wa bei nafuu kabisa upate kujua ulimwengu.
Mtazamaji wa Global TV, kama kawaida tumefika eneo fulani hivi ambapo panaitwa Kunduchi Mtongani. Tumekuja Global TV, timu nzima ya Global TV kwa ajili ya kumtafuta kaka yake na Ebitoke ambayo inasemekana pia katika moja ya video ambayo ime trend sana siku nzima ya leo ni kuhusiana na kaka yake Ebitoke pamoja na Ebitoke mwenyewe kufanya tukio press conference ya Yusuf Mlela. Sasa timu nzima ya Global TV ipo nyumbani kwa kaka yake na Ebitoke kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ili swala zima tunalipata hapa leo. Niambie auntie, unajisikiaje kuja hapa kwa kaka yake na Ebitoke?
Kujisikia kwangu ni kutaka ukweli. Zile ngumi zilizolika sio ngumi za kitoto. Sasa tunataka tujue kaka yake yeye anazungumza na nini kilimfanya mpaka na yeye kupata hasira kiasi kile, na alidai kwamba Mlela amemharibia maisha mdogo wake. Tunataka tujue ukweli, maisha gani?
Okay.
Mlela ndo alikuwa anahudumiwa au kuna kitu Mlela ambacho alikichukua kutoka kwa Ebitoke akamdanganya kwa ajili ya penzi? Nafikiri leo ndo tutapata ukweli, au unasemaje?
Ni kweli. Na nikwambie tu kwamba hii ndio nyumba ambayo inasemekana pia kwamba kaka yake na Ebitoke ndo anaishi hapa. Na ukiangalia ni nyumba fulani hivi.
Kuna watu kweli huko?
Sidhani kama kuna watu ndani. Sidhani. Lakini mtazamaji wa Global TV, bado tuko tunasakasaka kutafuta namna ambavyo tunaweza tukaifika humu ndani na kuonana na kakake na Ebitoke ili tupate kuzungumza naye japo maneno mawili matatu. Na tunakanyaga maji hapa. Maji mama mama.
Watu wanaweza kung'atwa na nyoka ujue.
Taratibu taratibu.
Tena nyoka.
Taratibu. Na wow, kuna watu kweli hapa?
Ebitoke
Kuna watu kweli?
sasa kama kuna viatu.
Tazama, tumefika katika hii nyumba na tunaangalia kama kuna okay. Naona viatu hivi. Viatu. Ashai kuvivaa hivi. Basi huenda hapa ndo pakawa penyewe hapa. Hivi.
Kama hivyo sasa nako Ebitoke.
Hivi. Hivi si vya kike kike hivi.
Hivi Ebitoke anapenda kuvivaa. Kuna picha yake naweza nikakuonyesha.
Haya, kwa watazamaji wa Global TV, tumefika katika hii nyumba ambayo pia inasemekana hivi ni moja kati ya viatu ambavyo Ebitoke huwa anatumia sana. Mara nyingi wa mashabiki wa Ebitoke wanaviona hivi viatu. Kwa hiyo huenda hapa pakawa sehemu sahihi zaidi na Ebitoke tukamkuta hata ndani.
Hata raba nisha kumuona Ebitoke, labda watu jime kutoka na
Endelea kutufuatilia Global TV, bado tupo katika kutambua ukweli wa hili swala ambalo linaendelea sasa hivi kuhusiana na Ebitoke pamoja na Yusuf Mlela, lakini pia kakake akihusishwa katika ugomvi ambao umezua tafrani mpaka sasa hivi. Na hii ndio nyumba ambayo kama ambavyo tulikwambia awali, hii ni nyumba ambayo inasemekana pia kakake na Ebitoke ndio anaishi hapa. Sasa sisi timu nzima ya Global TV tumekuja hapa kwa ajili ya kuhakikisha ukweli tunaupata wote ndani ya hapa. Wenyewe odi, kuna kupigwa
stand by, lolote linaweza ikatokea.
wenyewe. Habari
Habari za leo.
salama, karibu.
Samahani, kwanza nyinyi kina nani?
Sisi tunaitwa Global TV, tunatokea Global Publishers. Kubwa zaidi tumekuja hapa. Hii ndio nyumba ambayo anaishi kakake na Ebitoke au Ebitoke mwenyewe?
Hapana, hapa waishi watu wote. Au tuwataje sasa tufahamu.
Wewe ni nani?
Na mimi ndo naishi humu.
Kweli?
Ya, ndio.
Mbona sisi tumeelekezwa kwamba hapa ndipo ambapo kaka yake na Ebitoke anaishi hapa.
Kakake na Ebitoke wewe kama umeambiwa umeelekezwa labda kwa majirani sehemu nyingine ukizunguka labda. Lakini hapa ishi Ebitoke wala nani nimesema?
Kakake Mtanga
Kakake hapana.
Anaitwa Kitenge.
Kitenge.
Hatumfahamu. Hatumfahamu kabisa.
Kweli?
Kabisa, tumjue.
Tumeelekezwa Chaka sio?
Tulivyoelekezwa barabarani ni kwa picha tumemwelekeza kwa maelezo yote, ameniambia anaishi hapa. Labda kama uniambie wewe ni mgeni umehamia jana au leo, anaweza sio anakaa hapa.
Nani sasa? Maana mjaniambia vizuri, maana mngesema ni nani, Ebitoke au ni nani? Maana sielewi hapa.
Haya, ngoja ngoja. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Omi Brown.
Omi Brown. Uko hapa tangu lini? Yaani umeanza kukaa hapa tangu lini?
Mimi nina mwaka wa 6.
Kweli?
Mwaka 6. Mwaka 6 hapa.
Haya, ngoja subiri.
Yeah.
Tunaruhusiwa kutembea tembea huku kidogo?
Kutembea, unaruhusiwa kutembea, unaruhusiwa kutembea, kuzunguka.
Kwa sababu ana miaka 6, manake huyu ni mwenyeji sana hapa. Tunaweza tukapita pita huku tujue mitaa mitaa imekaaje.
Unaruhusiwa. Unaruhusiwa kutembea ukazunguka ukaangalia. Kwani mmetokea hapo mmegonga, mmeruhusiwa, mmeingia? Unaruhusiwa tu kuingia.
Hebu tuanzie huko.
Lakini atuhakikishie kwamba sio hapa anapokaa Kitenge.
So hapa anapokaa. So hapa anapokaa kabisa.
Mtazamaji wa Global TV, kazi bado ni kubwa sana, alafu ni mbichi mno. Bado tuko tunahangaika kutafuta chaka ambalo kaka yake na Ebitoke almaarufu kama Kitenge alipo. Sasa twende. Tunapita pita bado.
Haya, karibuni.
Tunaomba radhi lakini.
Mngeenda na kwa majirani pia.
Haya.
Ngeelekeza.
Okay. Asante bwana.
Haya.
Odi.
Mpaka vyumbani tena.
Tunaangalia kama kuna mtu pia huko ambaye anaweza akatusaidia.
Au yote ni nyumba moja.
Odi. Haya, huyo hapa. Anko.
Asante kaka. Kaka tunamtaka ni huyu.
Asante. Anko.
Ndio huyu
Usio utaratibu. Watu wote walikuwa wanapiga simu hapa, au sio? Bro, siko katika situation yote ya kuongea.
tunakuomba.
Taratibu, taratibu, taratibu. Hatuna shida.
Nyinyi ndio mliokuwa mna promote ule ujinga ulikuwa unaendelea kule. Mwisho wa siku mpaka sasa hivi matatizo yameshakuwa kama hayo. Kwa hiyo mimi siko
Sawa, tunaomba basi tutoke nje tuongee. Sisi ni watu wazima. Njoo tuwazungumze kidogo. Na tumefika katika eneo la nyumba ambayo anaishi kaka yake na Ebitoke, anafahamika kama Kitenge. Amekuja hapa, by the way tumekutana na changamoto kubwa sana, lakini binadamu siku zote ni waelewa, tunaelewana. Karibu sana bwana Kitenge. Pole pia kwa uvamizi. Pole sana.
Kaka tunashukuru Kitenge tumempata.
Endelea tu. Ila sasa unasikia? Ila makosa yamefanyika kule kwa ini. Basi sawa, okay, tutaongea. Sijui niwasaidie nini.
Tunataka tuzungumze nawe kidogo.
Sawa, tuzungumze.
Ambaye ungekuja.
Okay. Samahani sana kwa usumbufu, lakini pia pole kwa matatizo yote ambayo yametokea mpaka sasa hivi.
Bila samahani. Nashukuru. Ndio hivyo, ndio ukubwa, ndio kama hivyo ilivyotokea.
Okay. Unadhani nini ambacho kimetokea haswa mpaka sasa hivi watu wengi wamebaki na butwa, wanashindwa kufahamu kitu hasa ambacho kimesababisha nyinyi kuingia katika tafrani na Yusufu Mlela, na unafahamu kabisa dada yako ni mmoja kati ya watu ambao wapo katika tasnia hii ya Bongo Movie. Nini tatizo mpaka wewe kaka mtu kaamua kulivalia njuga na kuingia kati?
Yaani nashindwa niseme nini kwa sababu nimekuwa nikitukanwa kila siku kwa sababu ya swala moja hili hili. Hata ingekuwa ni wewe ungeumia kuona dada yako, ndugu yako, damu moja na wewe anafanyiwa vitu vya ajabu. Yaani sio vizuri. Mimi nilishalieleza muda mrefu, lakini watu walinitukana sana. Ukiingia huko kwenye my Instagram sasa hivi ndio naona wanaanza kurudisha zile interview za mwanzoni kwamba nilisema, nilisema, nilisema. Sasa hiyo ninge inakuja baadaye. Kilichotokea ndo kama hivyo hivyo kilichotokea. Kama hicho ulichokiona.
Imekuwaje sasa kaka mtu kuingia katika mahusiano ya mtu ambaye huna uhakika kama kweli wana date au hawadate? Kwa sababu Ebitoke alishawahi kuzungumza kwamba kuna namna moja au nyingine ilikuwa ni kama tu sehemu ya kazi zao. Imekuwaje wewe ukaamua kuingia moja kwa moja katika ugomvi ambao labda kuna namna moja au nyingine watu wanasema kama ulikuwa ufahamu?
Na mimi pia nilishawahi kusema haya sio mahusiano. Sio mahusiano kwa sababu mahusiano lazima watu wawili wapendane, au sio? Ebitoke alimpenda sana Mlela. Ila Mlela hakumpenda Ebitoke. Okay, siwezi kuingilia mimi mahusiano ya watu. Lakini mwisho wa siku Ebitoke mimi tofauti tu na kuwa ndugu yangu, Ebitoke mimi ndo nafanya naye kazi. Affairs zote za Ebitoke zinapitia kwangu mimi na maisha yanaenda. Umeona ndo kama hivi tunakaa tunalipa renti, maisha yanaendelea, tunakula, tunafanya kwa sababu ya kazi, tunafanya kazi. Sasa ninavyoona kazi hazifanyiki, mimi ndo ninaumia. Tuna mikataba na kina Swahili Fix, tuna mikataba na kina gani, watu wengi tuna mikataba nao kufanya sasa hivi. Shughuli haziendi, Ebitoke ameshinda hii wiki nzima analia. Kama juzi juzi uliona kuna post aliamka ameipost ile post asubuhi analia. Mimi naamka mida ya saa 4 na kitu cha kwanza tu nimeamka nikamshukuru Mungu, Mungu nashukuru nimeamka salama. Lakini nashika simu hivi nakuta Ebitoke analia. Amepost.
Ambacho ni kinyume cha utaratibu katika posti zake. Posti lazima uwe kuna mpangilio wa posti kuziposti. Nikainuka nikaenda nikachukua simu, nikamwambia naomba simu yako haraka haraka, nikafuta. You see? Sasa huo mkanganyiko unakuja kuingia mpaka kwenye kazi. Lakini hilo nililiona mimi toka mwanzoni. Kilichotokea leo ni kwamba kwa kweli mimi ni binadamu na Ebitoke pia ni binadamu. Wote tuna nyongo, wote tuna sumu. Au sio? Ni kwamba tumeshindwa kuweza kuzuia kutempa zetu, ndo kama kilichotokea ndo hivyo. Basi, lakini later on Ebitoke mwenyewe ndo ataongea na waandishi wa habari atakuomba samahani na vitu kama hivyo. Tayari hilo tumeshaliongea.
Lakini pia inasemekana kwamba Bwana Kitenge kwamba meneja wa ile hoteli ambayo ile press conference ambayo alikuwa anaiandaa kina Mlela, inasemekana kwamba hili ni tukio ambalo alikuwa anafahamu lilikuja kutokea kitu gani. Kwa ikaonekana kama ni kiki. Sasa wewe unataka uthibitishie kwa umma wa Tanzania kwamba ni kiki au ni serious kama ambavyo wewe unaendelea kukazia saizi.
Kwanza tujawahi kufanya kiki na hatuwezi kufanya kiki hata siku moja. Hasa kiki gani ya namna ile? Ukiangalia unaona kuna vifaa vya watu vimedondoka, meza sisi tuna hela gani kwenda kuvunja vunja pale vile vitu, hela hii ya kijinga kwenda kupoteza pale namna hiyo. Tunafanyaje? Hatuwezi kufanya hivyo. Ile sio kiki.
Lakini watu wamemzoea Ebitoke kuanzia kwa Ben Pol mpaka sasa hivi.
Alisha kuvunja meza kwa Ben Pol. Alisha kuvunja kamera ya mtu. Tunaheshimu sana media. Na ndio maana toka mwanzoni nilisema tutaomba radhi kwa media kwa kilichotokea. Hatuwezi kupanga kitu cha namna ile.
Labda kwa upande wa meneja wa hoteli amesema kwamba Mlela jana alifika pale kwa ajili ya kuambia kwamba kuna kitu atakifanya kwenye hoteli pale, lakini kama atafanya drama fulani. Sasa hauoni kama ndio drama yenyewe ndio hiyo?
Kwa nilichoambiwa kwamba pale before Mlela alikuwa amesema anakwenda kuachia hiyo movie. Kwenda kuachia movie, kwenda kuachia uzinduzi hicho. Na hizo events mara nyingi lazima zitangazwe. Lazima useme bwana kesho kuna something new, pay attention, vitu kama hivyo, unaona. Kwa hiyo huenda ilikuwa ni hivyo. Na kweli ilichokuwa nakifanya pale, mimi nimeona kuna bango pale nyuma limeandikwa kauli, kauli. Ni bango la movie ile. Na ile place waandishi wa habari wameitwa pale, na nimemwona mwigizaji mwenzake yule nani mweupe yule Medi alikuwa amekaa pale. Kwa hiyo hao wote pia nitaangalia kwenye posti zao, lakini ni hivyo. Kwa wale walikuwa wana event yao hiyo ya kuachia hiyo kuzindua movie sijui kitu kama hivyo.
Kwa hiyo unasema sio kiki.
Sio kiki. Mimi bro. Hivi labda tuseme tu kweli, sijisifi. Mimi nimemaliza diploma ya sheria mwaka 2014. Na mwaka jana 2018 nimemaliza degree ya sheria, sheria na sharia. Ni msomi bro. Siwezi kufanya vitu vya kijinga. Nina sheria na sharia, Bachelor of Laws. Mimi hapa imo kichwani. Naanzaje kufanya ujinga?
Kwa hiyo tuzungumze kwamba meneja wa hoteli alikuwa hajaelewa maana ya kwamba tunafanya drama, akuelewa labda au Mlela kuiwasilisha vizuri drama gani anaenda kufanya.
Huenda alisikia labda kuhusu uzinduzi kwamba kesho kutakuwa kuna uzinduzi. Sababu niliona Steve Nyerere aliposti, Steve aliposti kwamba kuna kitu kikubwa kitakuja kutokea na hiyo movie itachukuliwa, ni movie inawekwa kwenye hiyo huko ambako Mlela anafanyia kazi Swahili Flix. Kwa hiyo wote tufike hiyo hoteli jina sitaki kuongelea sana, lakini ndio hivyo, hata Steve Nyerere aliposti, waandishi wa habari wote you are most welcome. Hicho ndio kilichoandikwa kwamba kuna uzinduzi kesho utafanyika wa hiyo filamu ya Mlela.
Pole sana.
Ndio kubwa. Lakini na hivyo naombeni na nyinyi waandishi wa habari msaidie kupaza. Sasa kumposti posti huyo mwanamke wa Mlela ndo maana yake nini? Ndo maana yake nini kumposti posti?
Labda kwa hiyo issue ya kupost mwanamke wa Mlela, kwa upande wa kaka unaumia mwanamke wa Mlela kupostiwa kwa sababu unaona wivu kwa upande wa Ebitoke, ni dada yako anafanyia hivyo, au ni nini kinachofanya uumie?
Siwezi kuona wivu. Ila mimi ninachokiongelea ni kwamba mambo ya kazi, mambo ya kifamilia hayaendi vizuri. Hicho ndo ambacho mimi ninacholalamikia. Na kwa sababu gani? Ni yule mwanamke ndo amesababisha, lakini sio mwanamke, nisimlaumu 100%, ila ni tabia za Mlela. Mlela ndo ana tabia za ajabu. Na hivyo vyote vinafanyika. Hata hivyo vyote mimi na wasiwasi mkubwa sana. Itakuwa ni okay. Labda sasa nikianza kuunganisha matukio ndio inaonekana kama ile siku chache kabla alimuomba 800,000 Ebitoke. Na hii ndio kwa nataka kufanya hiyo uzinduzi wa hiyo nini filamu yake. Naendelea kukusanya matukio.
Mpaka sasa hivi uharibifu umefanyika kwa kiasi gani?
Mimi sijui. Na siwezi kulizungumzia hilo.
Kwa nini waliamua kuingilia kwenye mkutano wa waandishi wa habari na badala yake wasingesubiri nje ya mkutano ule?
Hatuku intend kwenda kufanya fujo kwenye mkutano wa waandishi wa habari. Sisi tulikuwa tuna shughuli zetu.
Pita kwenye akaunti yangu. Utaona pale ni kuna tumekaa hoteli kubwa kubwa tuna relax. Yes, tuna relax. Sisi tulikuwa katika matembezi yetu tu ya kawaida. Lakini sikujua kama Mlela alikuwa na press na Ebitoke alikuwa analifahamu. Na bado still naendelea kufanya uchunguzi whether Ebitoke alikuwa anajua before. Lakini sisi tuko maeneo yale. Mimi Ebitoke siwezi kumwachia gepu sasa hivi atoke aende mbali kwa sababu hali aliyokuwa nayo. Muda wote ndio maana ninakuwa naye. Mpaka sasa hivi ninavyokuambia yuko kwa dadake kwa sababu ya vitu kama hivi. Kwa hivyo lazima niwe naye karibu. Sasa tumefika pale Ebitoke anaingia. Sasa unakwenda wapi? Na mimi namfuata ndio nafika nakuta kuna press. Sasa kilichoniuma mimi, yule msichana yuko pale. Mlela mwenyewe pia naye yuko pale. Alafu media zimezunguka. Kweli? Ndugu kila siku analia. Hata nyinyi waandishi wa habari hamuoni hilo swala. Leo mnakwenda alafu kila siku mimi naona nikipitia kwenye peji zenu naona mnampost yule mwanamke mnaongea hivi. Na mnampost Mlela anavyokula bata. Pesa ya Ebitoke leo inachezewa wote sisi tunaangalia.
Kwa hiyo hapo nataka kuzungumza kwamba uliingia kwenye mkutano ukiwa unasema umemharibia maisha dadangu. Unamaanisha kwamba Ebitoke ndo alikuwa akimlisha akimvalisha Mlela?
Na chanzo cha ugomvi wao mpaka kugombana hizi wiki zilizopita ni kwamba Mlela, hiyo ndio nakwambia, Mlela alimuomba 800,000 Ebitoke. Ebitoke akasema sasa hivi siko tayari, siko katika position ya kukupa hiyo hela, na ndio maana akamwacha. Na sikumwacha, aliondoka akaenda akaonekana, sio alialikwa sio wapi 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 huko, afu ndio tukamuona na mwanamke mwingine. Lakini mimi kama mtu mzima nilielewa. Sasa hivyo vimbwanga vilianzia pale, na sio hivyo. Mimi nilikuwa nasema toka mwanzoni.
Pole sana.
Nashukuru.
Lakini pia mpenzi mtazamaji wa Global TV, tumefika hapa. Usalama wetu sisi ni uko 100% na tunapiga story na kutaka kujua machache tu kutoka kwa kaka yake na Ebitoke. Na kuna vitu vingi Watanzania wanajaribu kujaji kutokana na ile video na namna ambavyo Ebitoke alivyojipanga na wewe pia ulivyojipanga mpaka kufika pale katika eneo la uvamizi. Inaonekana kama mlikuja kishari na mlijua kabisa kwamba hili tukio tunaenda kufanya tukio la aina gani. Hiyo unaizungumziaje hasa katika namna ambavyo nyinyi mlitokea pale?
Nimesha kujibu.
Kuvaa kile ile dela na nini?
Sasa mavazi tu kama mavazi mengine.
Kwa hiyo Ebitoke siku zote ndio anakuwa anavaa vile.
Subiri, tunaomba labda.
Subiri, subiri, subiri.
Nahisi nimeshajibu nilichokuwa mnakitaka.
Subiri.
Ni kichwa kinaniuma.
Yaani hakuna haja ya kugombana.
Kichwa kinaniuma na kuna mambo mengi ile
Tusigombane.
Au kama kuna maji wakuletee kidogo ushushe,
maji nilikuwa nayo, ndo nilikuwa nayo, nilikuwa nakunywa.
au nikusaidie kukuletea.
Hapana, sihitaji.
Okay, sasa hivi inasemekana pia umetoka polisi.
Kwanza nimeingia bila ruhusa humu ndani. Nilikuwa natakiwa niambiwe.
Samahani.
Inasemekana pia umetoka polisi. Vipi wanasemaje?
Tushayasolve hayo mambo na tunaendelea kuyasolve na gharama vitu vilivyovunjika, umeona kuna meza, sijui kuna kamera, kuna watu mic. Anyways, yeah, tushayamaliza. Kwa hiyo sihitaji tena kuendelea kuyaibua huku.
Awali ulipata kuwasiliana na Yusuf Mlela kumwambia kwamba, kumuonya labda kwa namna moja au nyingine kwamba bwana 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 usifanye hivi, usifanye hivi kwa dadangu, akashindwa labda kurespond kwa namna moja au nyingine, na ulichukua hatua gani?
Mwanzoni nilitaka kuongea naye, lakini yeye mwenyewe hakuwa tayari. Alikuwa akifika nyumbani anamdrop Ebitoke afu yeye anaondoka. Nikifungua gate na gari ile kule inaondoka. Then later on alishawahi kupiga siku moja simu. Lakini kupiga simu kipindi hicho nilikuwa tayari nimeshapitia kwenye simu ya Ebitoke. Muda mwingi nashika simu yake naangalia. Nikakuta zile chattings walizokuwa anaongea Mlela akiwa anaomba pesa. Ameshaitisha pesa mara kibao tu. Okay. Lakini sasa hiyo siku amepiga simu nilivyoiona imeandikwa Mlela, basi imeandikwa, sitaki hata kumtaja huyo shetani. Kwa hiyo nilivyoona tu jina lake pale nikapokea nikamueleza. Nilivyomueleza akakata simu. Lakini akaniambia nitakuonesha kama utaendelea kuniingilia mimi haya maswala. Sasa
Labda kwenye swali lingine, kuwa kuna bata alikuwa anakula Mlela na Ebitoke, walikuwa wanaenda Ngorongoro, sio walikuwa wanaenda wapi? Kwa hiyo pesa yote ambayo ilikuwa ikitumika pale ni pesa ya Ebitoke.
Ebitoke, mimi najua. Sasa Mlela ana hela gani unavyofikiri? Mlela ana hela gani? Unavyomuona Mlela ana hela gani? Sina uhakika. Ila matumizi ya Ebitoke mimi nayajua. Hadi sasa hivi mimi najua kwenye akaunti yake ana shilingi ngapi na zikipungua mimi najua, lakini siwezi kumuuliza pesa umepeleka wapi. Ni za kwake, anafanya kazi. Tukishapeana pasu pasu amelipa ya kwangu hivi na hivi na hivi, kwa sababu hiyo in term ya kikazi siwezi kumuuliza unachukua milioni 2 unaenda nazo wapi, siwezi kumuuliza. Yule ni mtoto wa kike. Siwezi kumuuliza. Kwa hiyo najua zimetoka 5, zimetoka 4, imetoka 1, zimetoka 600,000, najua okay sawa.
Okay, ni kwa muda gani labda umepata kufahamu kwamba Yusuf Mlela sasa ameamua kuanza Pesa kutoka kwa dada yako, na unayafahamu haya mahusiano kuanzia muda mrefu au ni kwa sababu tu watu walikuwa wanazungumza kwenye mitandao na wenyewe kuweka wazi?
Siwezi kusema ni kwa muda gani nimeweza kufahamu hizo pesa zikiwa zinaondoka. Cha kwanza tu matumizi ya Ebitoke yaliongezeka. Yaliongezeka. Nikaja kupigia mstari baada ya kuona hizo message. Basi iko hivyo. Alafu sidhani kama itakuwa ni kitu kizuri kuendelea kumuongelea huyo shetani, na ameshaniambia atanionyesha. Sasa mimi ndo ninasubiria anionyeshe anachotaka kunionyesha. Mimi nimemaliza, siwezi kuongea tena na mimi. Mwanangu, geti ifunge.
Naam. Hali ndio ilivyo, na bado tuko katika nyumba ya kaka yake na Yusuf, kaka yake na nataka nimuite tena Yusuf Mlela, kaka yake na Ebitoke anafahamika kama Kitenge, na haya maeneo yanaitwa Kunduchi Mtongani. Kubwa zaidi tutaka tufahamu ukweli wa ndani kabisa cha nini kinaendelea mpaka sasa hivi. Je, watu wengine wanasema kama ni kiki, wengine wanasema ni ukweli. Tutafahamu zaidi. Endelea kufuatilia Global TV kwa ajili ya ukweli ulio hakika kabisa. Mimi ni Toda Boy, niko na auntie.
Imelda Mtema.
Wote tunakwambia baki na sisi, tunaendelea kutafuta ukweli. Kwa hiyo amepitia wapi?
Kitenge.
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 Ndugu yetu.
Siwezi kuongea chochote, naomba niache kama nilivyo.
Tunaomba tuongee kidogo, tunaona.
Tumalizie, tunataka tufahamu kidogo kitu kimoja.
Kimoja tu.
Kitenge. Kitenge. Amegoma. Awali Ebitoke alisema kwamba amekuja mjini yeye kama yeye, hakuwa na ndugu. Maana alifika kwa yule jamaa anaitwa nani? Timothy.
Timothy wa Timamu Production.
Nashangaa wale imekuwaje hapa? Anyway,
Habari zenu, naitwa Reina Allen na hapa ni Jumbo Camera House. Jumbo Camera House tunahusika na uuzaji wa vifaa vya production ikiwemo vya video pamoja na audio. Tunawakaribisha sana dukani kwani tuna mzigo mpya. Tuna kamera za brand tofauti tofauti, yani Canon, Nikon, Sony na hizo ni DSLR. Tuna video cameras pia za Sony pamoja na Canon. Ukiacha cameras, tuna lens ambazo zinauzwa peke yake peke yake za kila aina na brand pia tofauti, yani Nikon, Canon na Sony. Tuna reflectors, tuna tripods, tuna mabegi ya kuwekea vifaa, tuna projectors na tuna projector screens, tuna lights za kutosha za kila aina, za kupiga usiku, za kupiga mchana, na ni lights za video pamoja na picha. Karibuni sana Jumbo, tunawakaribisha sana sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.